Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Young Africans tayari wamerejea tena Kongo kama ilivyo kawaida yao kwenda kuvuta vyuma, na hawa ni wakongomani wawili ambao wanaongezeka kwenye kikosi cha Miguel Angel Gamondi kuelekea msimu ujao 2024-2025. Young Africans imetumia kiasi cha shilingi milioni 260 ili iweze kumng'oa beki wa kushoto wa FC Lupopo kutoka Congo DRC Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 21 hadi kwa mabingwa mara 30 wa Tanzania Young Africans. Injinia Hersi Said amelazimika kutoa milioni 260 ili aweze kuinasa beki huyo anayekuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye anamaliza mkataba wake na Young Africans. Na taarifa ambazo zipo mezani kwa Joyce Lomalisa ni kwamba hawana mpango wa kuongeza naye mkataba kuelekea msimu ujao. Na pia achana na beki huyo ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa, yupo winga ambaye amekuwa kiwindo vikali na Young Africans kwa kipindi kirefu, Philip Kizumbi, nyota huyo ambaye alihusishwa na Young Africans msimu uliopita, na sasa dili la kwenda kufanyika kwa maana Young Africans wapo tayari kumwachia Kennedy Musonda ili waweze kumpata Kizumbi. Kennedy Musonda ambaye amekuwa akitafutwa sana na Moise Katumbi, rais wa TP Englebert Mazembe. Ni rasmi klabu ya Young Africans inamhitaji winga huyo Philip Kizumbi na tayari wapo kwenye mazungumzo na klabu ya TP Englebert Mazembe. TP Mazembe walipanda ndege hadi Zambia kumfuata Kennedy Musonda msimu uliopita, wakatua tayari alishadakwa na Young Africans. Pia walionyesha nia ya kumtaka Philip Kizumbi tangu msimu uliopita Young Africans. TP Mazembe ambao ni washirika wa klabu ya Young Africans kwa sasa wamewaambia Young Africans kuwa wako tayari kuachia winga wao tegemeo Philip Kizumbi, ila kwa sharti moja, wafanye swap deal. Musonda pesa kiasi aende TP Mazembe na Philip Kizumbi aende Young Africans. Mchezaji Kizumbi yupo tayari kujiunga na Young Africans, mabingwa mara 30, na tayari ameshaonesha ishara na dalili zote kwamba anatamani kucheza Young Africans. Amevaa jezi ya Young Africans siku za hivi karibuni akiwa akiposti kwenye mitandao ya kijamii huku akiuliza mashabiki zake kwamba mnatamani kusikia good news ya aina gani? Ni ishara kwamba yuko tayari kuja kujiunga na Young Africans, na kama Young Africans watakuwa wamepata saini ya Philip Kizumbi, basi hata msimu ujao basi watakuwa na timu bora zaidi, kutokana kwamba ana uwezo mkubwa wa Kongomani. Tunafahamu ya kwamba ni wachezaji ambao ni wapambanaji sana kiwanjani. Na klabu ya Simba Sports Club imemwambia Inonga Baka Varane apeleke ofa yake ya timu inayomhitaji ili wafungue mazungumzo nayo ya kumwachia na kumuuza moja kwa moja, kutokana kwamba bado ana mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Klabu ya Simba imemwambia Inonga iko tayari kumwachia kama timu hiyo inayomhitaji ikifika ofa anayoitaka. Lakini pia mlinzi huyo tayari ameshaondoka Tanzania kuelekea Ufaransa ambako inaaminika amepata timu ya kwenda kusaini mkataba. Iko hivi, mlinzi huyo hayupo Tanzania na ameenda zake nchini Ufaransa kwenye mapumziko na familia yake, na aliondoka na kila kitu. Unahisi kuelekea msimu ujao Young Africans au Simba Sports Club watakuwa wametengeneza timu bora kuelekea kuwania ligi ya mabingwa barani Afrika kufika mbali zaidi ya pale ambapo msimu huu?